Live together with him, and you say you are a man and woman of each other,
Unasema wewe ni mke na mume. Nyinyi ni watu ambao hampo makini.
it means you're not serious.
You are not serious with life because the covenant of marriage is a sign of seriousness.
Hauko makini na maisha, kwa sababu agano la ndoa ni alama ya umakini.
Mtu anayekuchukua na kupeleka madhabahuni na kuapa kwamba wewe ni mke wangu, ni tafsiri ya wazi.
Somebody that takes you to the altar and vow, that means ni makini na kile anachokifanya.
We are serious with what we are doing. No. We are serious with what we are doing.
Tuko makini na kile ambacho tunakifanya.
So if there is no covenant, there is no seriousness.
Kama hakuna maagano, hakuna umakini.
And you as a Christian, you have to find the dimension of covenant.
Na wewe kama Mkristo unatakiwa utafute agano, viwango vya agano.
Viwango vya kimaagano. Maagano gani unao binafsi na Mungu?
Which covenants do you have with God?
Huko kanisani kuna watu wana maagano na Mungu, kila ibada lazima atoe 50,000 kama sadaka. I have them.
There are people here in the church, in every service they have to give 50,000 as a covenant to God.
Yaani ni agano lake binafsi na Mungu.
His personal covenant with God.
That's a sign of seriousness.
Huyo ni alama ya umakini.
Na anasema sijawahi kukosa. Mimi mwenyewe aliponiambia nilishtuka.
And when she told me, I was surprised.
Kuna watu huku wana maagano binafsi na Mungu.
There are people here that have personal covenant with God.
Huwezi kumuondoa kanisani.
You cannot take him out of the church.
Huwezi kuliharibu, huwezi kuharibu ufahamu wake.
You cannot destroy her understanding because he is in a covenant with God.
Maanake yuko kwenye agano na Mungu. Rudia nyuma yangu, sema agano ni alama ya umakini.
Repeat after me. Covenant is a sign of seriousness.
Watu wasio na agano hawawezi kuwa makini.
People who do not have covenants cannot be serious.
They never be serious. Hallelujah.
Hallelujah.
Sema amen. Sema amen.